Yesu oye! Yesu oye! Yesu oye! Kwa hiyo amemvunja wakati wanachimba pale, wameibomoa bomoa pale. Bana gari. Wewe naona maana ana hasira kweli. Kuna vitu naonyeshwa bado zipo tu nyumbani kwako. Nani ambaye anaweza kwenda naye? Kwa sababu amekuja kwa lengo hilo. Ambaye anaweza akaenda naye haraka. Nenda kwenye geti la kuingilia kwenye naonyeshwa kuna nyumba ina generator nani? Mashine ya kusaga. Kuna mashine ya kusaga? Kuna mashine ya kusaga.
Kuna mashine ya kusaga hapo hapo nje.
Hapo hapo nje. Naonyeshwa kuna geti leusi.
Leusi.
Na ngoja. Naonyeshwa choo, kuna choo karibu na mashine.
Kuna jua alafu pia wameniwekea na nyuki. Nyuki.
Nyuki hapo kwenye hiyo choo.
Yeah.
Kwenye choo kuna nyuki. Angalia mashine hapo. Nyuma hapo kidogo karibu na kuna sehemu kuna fence, kuna matofali alafu kuna mchongoma ni nini? Mchongoma.
Michongoma.
Kuna fence la matofali na mchongoma. Kuna choo, kuna kitu kama choo ambayo inatumika hapo. Kuna hiyo choo. Haya, tusogelee karibu na hiyo choo. Huyu ndio baba mtumishi habari. Bwana Yesu asifiwe. Simama tu hapo na mama, simama hapo. Anaumwa huyu, anataka kumuua huyu mzee. Kuna kitu unaweza kutoa? Unaweza kutoa. Mshikie, naomba mtu akumshikia. Toa hiyo mfuko, toa huo mfuko. Mtumishi fanya hivi. Yes, nyanyua, mimi nimepaka mafuta. Na nyanyua hiyo, kuna nani hapo chini, nini hiyo? Weka hapo, wekea hapo. Yes. Oh, wakati mnachimbua ndio mmegonga mkamvunja huyo kobe. Maana naona kama ina kipande.
Hiyo na dawa ingine
Dumbukiza dawa. Yesu wangu. Umefanya Airways Kenya?
Kaja Dar es Salaam
Ha!
akaja.
Ha! Umefanya na Kambarage, Julius Kambarage, Dar es Salaam. Na Airways Kenya. Mzee ukawekewa hii kitu na uone.
Yalileta mengi mpaka watoto. Mpaka mitoto tunazunguka nje mzima.
Nini?
Ama kobe.
Yako nyumbani.
Yalikuwa mengi kipindi cha shamba lote ukiishi.
Makobe, sikiliza, huyu mama anavyosema, sikia.
Ukilima shambani unayakuta.
Anasema kwenye ile eneo lao kuna wakati ilikuwa ni makobe tu.
Yote. Makobe tu, yaani
Yaani anapita tu. Yanazaliana. Na sio wenyewe mmeleta.
anazaliana kipindi. Kabisa sisi hatujui vitu. Kipindi binti yangu anaolewa ndio inafikia engagement. Lingine likatoka likuwa kama kubwa sana.
Ehe.
Likubwa likaja tu hatujui lilipotokea. Kuna kitu kina nani nilikuwa nimeotesha mboga. Kuja hivi ni mkobe. Kuja kumtoa mjukuu wangu akawa analilia usingizini.
Ehe.
Anaitwa Tikisha. Akikumbuka tu ni kukimbia usingizini.
Oh, na mkujua kwamba vinatumika. Sasa huyu hapa sasa ndio ulikuwa ndio linasababisha, ndio lilifukiwa.
Chanzo.
Na ikawekewa maagizo kwamba wateseke, wafe, waumwe. Mlikuwa mna mali nyingi zimeanza zimepotea potea.
Zote zimepotea hamna. Na mtoto wangu wa kwanza
Tajiri kama huyu anakuja kupata shida akiwa anazeeka, si ni mbaya.
na kijana wangu wa kwanza
Kijana wake akafariki.
mwaka 2015.
Najua mama anasema wana haisi 4, wa haisi 5, 5 zimepotea. Zimepotea hapa. Haya, kuna nini nyingine?
Bado tumekuja nayo imebaki tu moja.
Prado ndio ile mmeingia nayo. Imebaki hiyo gari moja.
Trakta ilianguka mtoni, dereva akilima. Yaani kwa kama ilivutwa.
Hii gari.
Trakta.
Trekta. Aha.
Dereva akilima shamba kule Sale.
Aha.
Yaani kama ilivutwa, kamwaga dereva, trakta ikatumbukia mtoni kule kwa Mateo.
Trekta. Ni watu walikuwa na nguvu, wana mawazo mazuri, wana maendeleo yao, wamerudi chini. Sasa ngoja niwaambieni, huyo mchawi namjua. Mjue kwanza. Sasa muda wake umefika. Sasa nyewe Bwana Yesu mwekee mama uhai, uzima wa milele, na huyu mzee na familia yake. Watamuona, wataenda kuona yule adui wao akidondoka. Mzee, shetani hatakuweza tena. Kijana, na kufungua kila nguvu ambayo shetani amewaletea kuanzia leo hii na ikomesha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Kunywa hayo maji ya birika. Mzee, ulikuwa unafanya kazi gani? Ulikuwa unaongoza ndege? Na ulikuwa diwani. Hivi ndege inaongozwaje? Tupe uzoefu kidogo hapo. Unafanyaje? Hey, kwa hiyo unazungumza na mtu kabisa unaongoza ndege wewe. Wamekuwekea na kobe, uchawi. Si ungewaongoza tu kule unawaambia.